Ikiwa hii leo ni siku ya marafiki, Betty Omara ndiye rafiki yangu na tumeshakubaliana Beti, si ndio?
Mm.
Sisi ni marafiki eh?
Ndio, ni marafiki, lakini sasa ninachoshangaa ni kwamba hujaniletea zawadi.
Nachoshangaa ni kwamba wewe ndio ulikuwa unakumbuka kwamba leo ni siku ya marafiki na
Yaani no, urafiki hapa katika swala hili inabidi tu tukumbuke. Wewe kama hujakumbuka na mimi basi sijakumbuka, lakini kiuhalisia inabidi unipe zawadi.
sawa.
Yaani mwanamke anaweza akatoa au asitoe.
Sawa, Beti.
Lakini wewe unafaa unipe zawadi. Sawa.
Sawa bwana, pamoja nasi marafiki wenzetu tunaungana nao kutoka kule Tabora. Abednego Jilala, yeye ni mwasisi wa tamasha la marafiki kutoka huko mkoani Tabora, na wakati huu tunakwenda kuungana naye ili tuweze kufahamu wao siku kama hii wanaisherehekea vipi. Abednego, habari za wakati huu?
E bana, salama kabisa za hapo studio kaka.
Za hapa studio ni nzuri sana. Pamoja nami uko naye Betty Omara.
Mambo vipi Abednego?
Ndiyo, ndiyo. E bana, niko safi dada, habari za hapo studio na you live hapo?
Niko salama kabisa. Hapa ni Alasiri Lounge kupitia UTV.
Ndiyo.
Okay. Hebu tuambie huko Igunga leo hii Abednego, mnasherehekea vipi siku hii ya urafiki duniani na ilikuwaje mpaka mkaweza kusherehekea na kukusanyika kwa pamoja?
Asante sana dada. Hebu kwanza nianze kujitambulisha majina yangu. Kwa majina naitwa Abednego Jilala Kushirimwa, alimaarufu jina la Utuma Salamu, naitwa Dogo Seleleke, kijana mwenye mwanya. Dada, nafanya vyema vizuri mno. Nikiwa Mwashiku namba 6 Igunga Tabora. Nijalie uzima hapo studio.
Hapa Abednego tuko salama kabisa, na kwa sababu tuko katika television, basi tukwambie kwamba watu leo wanakuona kabisa, yani ukiacha tu kusema dogo mwenye mwanya, lakini pia wanauona mwanya wako na sura nzima kabisa wanaiona.
Ndiyo. Bwana, nashukuru sana kakaangu, nashukuru mno tena vizuri mno. Bwana, sisi tupo hapa maeneo fulani ya Igunga, mtaa mmoja wanaita Iborogero. Tupo hapa tunaazimisha siku ya marafiki duniani, ambao pengine tupo na kundi zima la media la Azam, ambao tunajua kwamba kama wawakilishaji kuna waandishi wa habari kutoka UFM ambao wakina Rashid Maulidi. Tupo hapa tunatumbuiza jamani, tunajisikia faraja na tunajisikia amani sana kwa ajili ya kutupa uwepo ambao muda mwingine tunaonekana hivi. Mimi nilikuwa kwanza najiuliza kwamba ilikuwaje kwaje mpaka naonekana kaka.
Shukrani sana. Unaonekana kwa sababu UTV pamoja na UFM 98.7 kwa huko Tabora, sisi ni chombo cha habari bora kabisa katika eneo la ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo kaka.
Kwa hivyo Abednego, hebu turudi katika kile ambacho Betty Omara aliuliza hapo awali.
Ndiyo.
Mliwezaje leo hii kukutana marafiki ambao mlikuwa mkitumiana salamu bila kuonana, lakini leo hii sasa mmeweza kukusanyika pamoja na kusherehekea?
Ndiyo. Kwanza tumefarijika vya kutosha, maana hii tulikuwa tunatamani sana ifanyike, ila tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha hili jambo. Yaani tuna furaha na tuna amani ambao muda mwingine tumekutana na watu ambao tulikuwa tunawasikia tu redioni, ila kwa sasa tupo nao hapa kwa ajili ya kutumbuiza na kuendesha shughuli zima ya marafiki duniani hapa Iborogero kaka.
Abednego, hivi unapata hisia gani pale ambapo unamtumia salamu rafiki ambaye hujawahi kumuona, humjui, na sasa umekuja umekutana naye ana kwa ana?
Naam.
Hisia unayoipata inakuwa ikoje?
Yaani najisikia hisia kubwa na nzuri mno, maana tayari natengenezwa ndani ya damu yangu, natengeneza undugu, natengeneza ujamaa. Kesho na kesho kutwa, kwa mfano leo nimekutana na Ali Shasha. Ali Shasha tulikuwa tunamsikia tu redioni. Kwa hiyo ina maana imenipa hamasa kesho na kesho kutwa, hata kama nikiamua kwamba nitembelee Dar es Salaam, na sehemu ya kufika na kulala na kunywa pazuri sana yani.
Leo hii Abednego ni siku ya urafiki duniani.
Ndio.
Sasa mlipokutana mmepeana zawadi labda au mmefanya nini katika kusherehekea sasa siku yenyewe?
Zawadi zijo zitakukuta tu dadangu. Ngoja kuna wawakilishi ambao wapo hapa, lazima zawadi itakupata rafiki yangu, usijali. Maana ni siku ya marafiki duniani, lazima zawadi.
Yaani nyinyi kama marafiki mliokutana leo mnapeana vipi mmepeana zawadi au mnatarajia kupeana zawadi?
Tunatarajia kupeana zawadi kama siku ya marafiki, maana bado shughuli bado haijaisha. Kwa kwenye kuagana agana hapo lazima zawadi zitokee dadangu.
Abednego, wewe kama mwasisi wa tamasha hili la siku ya marafiki kwa hapo Tabora, hebu tueleze umewezaje kuwashawishi watu ambao ni marafiki kutoka maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya kuja kuridhia mjumuike pamoja na muweze kufanya sherehe katika siku kama ya leo.
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza kabisa nilichotengeneza ili pengine kuleta hamasa ili watu waitambue kwamba ni siku ya marafiki duniani. Cha kwanza ni ile kutumiana salamu na kuambia jamani, sisi tunavyotuma salamu hatupa kwa ajili ya masiara, hatupa kwa ajili ya uhuni, labda kusema kwamba labda tunajipa tu kama furaha kutuma salamu. Ina maana tunatengeneza undugu ili pengine sasa tuweze kufanyaje, tuweze kukutana na kutengeneza mambo mengine. Kwa mfano kama hapa tulipo sisi, kuna watu tofauti tofauti wametoka kanda mbalimbali. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya miradi ambayo tunataka tutengeneze tengenezo ambayo muda mwingine sasa kwa ajili ya watu ambao pengine wana uhitaji ili tuweze kuwasaidia. Maana tunapokutanika kuna watu wengine labda pengine hawana mavazi, kwa watoto wapo shuleni, na kuna sehemu zingine ambazo muda mwingine hazina uhitaji. Kwa hiyo ina maana tunatengeneza kama kempu. Kwa mfano mimi hapa ni mwenyekiti wa kempu la watetezi kanda ya Igunga. Kwa hiyo hili kempu tumelitengeneza kwa ajili ya usaidizi kwa wale wenye uhitaji kaka.
Hii ni mara ya ngapi Abednego tangu mwanze kusherehekea siku ya urafiki?
Dada Beti, nitakuwa ni mara yangu ya kwanza kusherehekea na ni mara yangu ya kwanza kuwa mwenyekiti wa kanda ya Igunga, na tumeamua na tumefanya.
Abednego,
Ndiyo.
kwa siku za karibuni ama tuseme miaka ya karibuni, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto, ni tishio sana katika uhusiano baina ya watu, imekuwa ni kufanyiana vitendo vya utapeli, hususan kwa watu ambao hawafahamiani, watu ambao wanasikilizana tu sauti na vitu kama hivyo.
Naam.
Nyinyi, changamoto ya aina kama hii, kama watu ambao ni marafiki tu wa kutumiana salamu, mnawezaje kujihakikishia kwamba sisi ni watu ambao tutaendelea kuwa waaminifu miongoni mwetu bila kukaribisha vitendo vyovyote vile vya uvunjifu wa amani ama vitu vya utapeli na ulaghai?
Santa, kitu ambacho muda mwingine sasa ambazo changamoto mimi naona changamoto lipo tu kwa pale mtu, unajua tunapotuma salamu ni watu ambao tunajielewa. Kwa hiyo ni wachache sana, asilimia kama labda tuseme asilimia kama 10 tu kwa watu ambao muda mwingine hawana uelewa wa kujua kwamba naweza nikaongea hiki kikawa changamoto kwa watu wengine. Kwa hiyo ina maana tunajitahidi kudhibiti na kuelezana pale maana huwa tunakuwa na vikao. Hivyo vikao ndio vinatusaidia kuondoa zile changamoto ambazo muda mwingine za kuleta mambo ambayo ni mabaya ambayo muda mwingine hayaelezeki kwenye jamii, kutuona kwamba labda ni wahuni kaka.
Beti, siku ya marafiki leo, wewe marafiki zetu Igunga unawapelekea zawadi gani?
Ndio. Mimi nimewakumbatia jamani, kwa wanasema nini ile nimewakumbatia kwa yes.
Mashallah.
Kaka Abednego, mimi nimekukumbatia kwa mbali huku.
Bwana nashukuru sister, na mimi nairudisha hiyo hapo.
Bila shaka yuko na wengine ambao tungeweza hata kuwaona hata kwa yes. Abednego, labda marafiki wengine wangesogea tu tuwaone kwa
Ngoja niwaite, kuna jamaa mmoja anaitwa Samson Yusufu kutoka namba 6, na yeye nipo naye hapa. Labda ngoja tu afike hapa ili pengine tujaribu ku huyu hapa amefika. Huyu hapa.
Samson Yusufu,
Huyu hapa.
Naam, naam, naam.
Rafiki, habari za saa hizi?
Naam, naam. Aise, nzuri sana. Habari za hapo studio?
Salama kabisa.
Njema sana.
Mnazungumza nasi moja kwa moja.
Habari za studio?
Habari za studio njema. Mnazungumza nasi moja kwa moja kupitia UTV, kipindi ni Alasiri Lounge, lakini pia kupitia 107.3 UFM kwa hapa Dar es Salaam, ambayo ni sawa na 98.7 kwa huko Igunga, Tabora.
Ndio. Ndio.
Tunataka kusikia japo kwa uchache kutoka kwako na ukiwa unawawakilisha marafiki wengine hapo.
Ndio.
Siku ya leo mmekutana watu ambao hamkuwa mkifahamiana ana kwa ana, mmekuwa tu mkisikilizana sauti na kutengeneza urafiki. Hali ikoje miongoni mwenu?
Ndio. Tuna furaha sana. Kwanza tuna furaha sana kukutana kwa siku ya leo. Na tumependa sana hiki ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Halafu pia tunaishukuru sana UFM na UTV kwa ujumla kwa kututembelea kwa siku hii ya leo.
Tunaomba muwe na moyo huo kwanza wa kutuona na wa kututembelea pia.
Na siku hii mnaisherehekea vipi hasa kwa ujumla wake ninyi mliokusanyika hapo kama marafiki? Naona na pia kuna binti hapo.
Aise, hapa ni burudani kweli, ni burudani. Tunasherekea kweli kwa kucheza, kuruka, kunywa, kula, pia kwa mtu ambaye yuko karibu na kwa wageni ambao tumewaalika. Unaona, hii ni tumefarijika. Kwanza tuko wengi, tuko watu kutoka mbalimbali ambao tulikuwa tunazungumza nao kwenye redio. Lakini pia leo tuko nao hapa kwa ukaribu zaidi. Tunabadilishana mawazo pia, na tuna furaha kweli. Kwa ujumla tuna furaha zaidi. Tuna furaha.
Urafiki huwa una changamoto. Urafiki huwa una changamoto. Watu wanasema kwamba hata vijiko ama vikombe huwa vinagongana kabatini. Kwa upande wenu, linapotokea jambo la aina kama hiyo, mnatumiaje fursa ya siku kama ya leo ya kukutana kuweza kuhakikisha kwamba tofauti zenu na migogoro haviwi sehemu ya ushirikiano wenu?
Sisi hapa tulipokutana tunajua kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tulipokutana hapa tumekuwa tukikumbushana nini namna ya kuishi na mwanadamu, nini maana ya kuishi kama marafiki. Linapotokea jambo kwamba tufanye nini ili sasa tuwe sawa, si ndio? Kwa hiyo ninachofurahi kwa sababu sisi ni watu ambao tunajitambua na tunapenda ili kila mtu tunapokusanyika hapa, kila mtu ambaye amefika hapa atambue nini uwepo wa mwenzio na nini anaweza akakifanya, akiwa na maana ya kudumisha urafiki na undugu pia.
Marafiki zetu tuambie kwamba tunatamani sana muda ungeturuhusu tuweze kuzungumza na kila mmoja wenu, tuweze kumsikia yale ambayo anaweza akayasema katika siku ya leo. Isivyo bahati, muda si rafiki kwa wakati huu, lakini kwa kumalizia, japo tusikie sauti ya rafiki mmoja kutoka kwenye jinsi ya kike.
Yupo mwanadada hapa.
Sawa. Esther, habari za leo?
Salama, habari za hapo studio?
Njema kabisa. Hebu tuelezee leo hii unasherehekea vipi siku hii ya urafiki huko mkiwa Igunga, mmekutana marafiki mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti kabisa.
Asante sana. Kwanza nitaanza kwa kujitambulisha jina langu, naitwa Esther Dogani. Kwenye media wananisikiaga kama Esther Dogani maarufu kama dada asiyependa makuu, kutoka Mwakipanga Nyandekwa Igunga. Leo tunafurahia sana katika uzinduzi wetu wa kempu la watetezi. Tupo na watu mbalimbali, tumejuana na watu kutoka sehemu mbalimbali, tulikuwa tunawasikia tu sauti zao kwenye media.
Hakika. Hongera sana Esther kwa kuwa binti asiyekuwa na makuu.
Asante sana dadangu, nashukuru sana hapo studio.
Moses, msalimie Esther.
Sasa Jamani Esther, mimi niseme tena kwamba tunatamani muda ungeturuhusu kuongea zaidi, lakini isivyo bahati wakati ni ukuta, nanyi marafiki zetu mnafahamu hilo. Tuwatakieni kila la heri katika kusherehekea siku ya marafiki. Tuseme kwamba tumefurahi sana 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 kuungana nanyi kupitia Alasiri Lounge hii leo, lakini pia kupitia UFM Radio 98.7 kutoka kule Igunga.
Asante sana, tunashukuru pia na Mungu awabariki hapo studio.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe nawe.
Tuko pamoja sana.
Moses.
Marafiki hao. Betty, kikweli mimi nimesikia raha sana.
Kwa kweli inafurahisha sana.
Naam.
Na wamefurahi wenyewe pale. Kiukweli ni jambo zuri na linahamasisha Yes.
sana sana sana.
Watu kutoka maeneo mbalimbali kukusanyika
kabisa.
Kabisa Beti. Unajua ndiko nyakati ambazo sasa hapo mnaanza kutumia fursa, yani wewe unaweza ukaielezea Dar es Salaam unaoifahamu, wengine wakakuelezea Igunga unaoijua, wengine wakakuelezea mkoa mwingine wanakotoka. Yani
Kwa kweli tunawapa hongera. Wanasema ni Watetezi Camp.
Naam, wamezindua leo Watetezi Camp.
Hongera sana kwa kweli kwa Watetezi Camp.
Abednego, shukrani sana pamoja na marafiki wote kutoka hapo Igunga kwa wakati huu. Hatuna la ziada kwenu nyinyi na tuwatakieni kila la heri katika sherehe ambayo mnaendelea nayo hii leo, na tunamwomba Mungu Watetezi Camp iendelee kudumu, lakini pia salamu ziendelee kurindima kupitia maeneo mbalimbali, vituo vya redio, lakini pia wale ambao wanatumia na barua, lakini pia wale ambao tunakutana katika television kama hivi. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami ni Betty Omara.